Mheshimiwa Spika, huu ni mkutano wa 15 wa Bunge la 12 ambao ni mahususi kwa ajili ya mjadala wa bajeti ya serikali. Niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu tuitumie vyema fursa hii kutoa maoni na ushauri ili kuisaidia serikali kuimarisha utekelezaji wa vipaumbele vilivyoainishwa kwenye mpango wa bajeti ya mwaka 2024-2025. Napenda kuhakikishia kuwa serikali yenu sikivu iko tayari kupokea maoni na ushauri wenu wa kufanyia kazi kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi huo, naomba kuwasilisha makadirio ya bajeti ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa vipaumbele vilivyobainishwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano, mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023-2024, Dira ya Maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2050, Ajenda 2063 ya maendeleo ya Afrika na malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030. Nianze na utekelezaji wa miradi ya kielelezo kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo ya kielelezo hususani miradi ya miundombinu ya reli, barabara, viwanja vya ndege, huduma za jamii na nishati yenye mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa letu. Hadi kufikia Februari 2024, utekelezaji wa miradi hiyo upo katika hatua mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa kilomita 1219. Serikali yetu imeendelea kutoa fedha za utekelezaji wa mradi huu ambapo jumla shilingi trilioni 10.69 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa. Ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 98.84. Ujenzi wa kipande cha Morogoro Makutopora kilomita 422 umefikia asilimia 96.35. Kipande cha Mwanza mpaka Isaka kilomita 341 umefikia asilimia 52.69. Ujenzi wa Makutopora mpaka Tabora kilomita 371 umefikia asilimia 13.86. Ujenzi wa Tabora Isaka kilomita 165 umefikia asilimia 5.38 na ujenzi wa Tabora Kigoma kilomita 506 umefikia asilimia 1.81. Kama nyote mlivyoshuhudia majaribio ya treni hiyo ya mwendokasi yaliyofanyika kwa mafanikio makubwa mwezi Februari mwaka huu, ni matarajio yetu kuwa huduma ya usafiri na usafirishaji itaanza ifikapo Julai 2024 kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma. Reli hiyo ya kisasa itapoanza kufanya kazi itarahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa baina ya bandari ya Dar es Salaam na sehemu za ndani ya nje ya nchi. Mradi wa pili, mradi wa kufua umeme wa maji ya Julius Nyerere megawati 2115. Mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere ambao utazalisha megawati 2115, utekelezaji wake umefikia asilimia 96.81. Kama mlivyoshuhudia, zoezi la kuwasha mtambo wa kuzalisha umeme lililofanyika kwa mafanikio na kuingiza kwenye gridi ya taifa megawati 235. Mtambo huo ni mmoja kati ya mitambo 9 itakayozalisha umeme katika mradi huo. Aidha, kazi zote katika mradi huu zinatarajiwa kukamilika mwishoni mwa Disemba 2024. Tatu, uboreshaji wa shirika la ndege Tanzania. Serikali imekamilisha malipo ya shilingi bilioni 753 kwa ajili ya ndege tatu aina ya Boeing 737-9 Max ndege mbili na Boeing 787-8 ndege moja na ndege mbili aina ya Boeing 737-9 Max zilizowasili nchini Oktoba 2023 na Machi 2024 na nyingine moja inategemewa kuwasili Aprili 2024 na hivyo kuifanya shirika hilo kuwa na jumla ndege 16. Ndege hizo zitawezesha kuongoza safari za ndege na nje ya nchi na kuchochea ukuaji wa sekta nyingine ya kiuchumi kama vile utalii, biashara, kilimo, mifugo na uvuvi. Nne ni mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania wenye urefu wa kilomita 1443. Serikali yetu imeendelea kutekeleza mradi wa bomba la mafuta ghafi La Afrika Mashariki kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga. Hadi kufikia Machi 2024, baadhi ya shughuli zilizofanyika ni pamoja na kukamilisha ulipaji fidia kiasi cha shilingi bilioni 34.93 kwa wananchi 9823 kati ya 9904 wanaopisha eneo la mradi, kukamilika na kuzinduliwa kwa kiwanda cha kusimika mifumo ya kupasha joto na kuzuia upotevu wa joto kwenye bomba kilichopo wilaya ya Nzega, na kuanza ujenzi wa matanki manne yenye ujazo wa mapipa 500,000 kila moja na kuhifadhia mafuta ghafi kabla ya kupakiwa kwenda kwenye meli katika eneo la Chongoleani. Aidha, serikali kwa ushiriki wake kwenye mradi tayari imechangia jumla ya dola za Marekani milioni 268.77 sawa na asilimia 87.27 ya hisa zake. Tano ni mradi wa kiwanda cha sukari pale Mkulazi. Serikali imeendelea na ujenzi wa kiwanda cha sukari Mkulazi mkoani Morogoro, ambapo ujenzi umefikia asilimia 99 kwa gharama ya shilingi bilioni 320.05. Kiwanda hicho kimeanza uzalishaji Disemba 2023, ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2024 jumla ya tani 1851 za sukari zimezalishwa na kupelekwa sokoni. Kuanza kwa uzalishaji wa sukari katika kiwanda cha Mkulazi kunaongeza kiwango cha upatikanaji wa sukari hapa nchini na kuchangia kuongezeka kwa ajira, ambapo hadi sasa kiwanda kimetoa fursa za ajira 1996. Matarajio ya kiwanda hiki ni kuzalisha tani 50,000 kwa mwaka ifikapo mwaka 2026 2027. Mradi wa sita ni mradi wa daraja Kigongo Busisi mkoani Mwanza. Ujenzi wa daraja Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 pamoja na barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 1.66 kwa kiwango cha lami umefikia asilimia 84.47. Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 716.333, ambapo hadi sasa mkandarasi ameshalipwa jumla shilingi bilioni 441.309 na mhandisi mshauri ameshalipwa jumla shilingi bilioni 6.260. Mradi huu ambao unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024 utasaidia kuchochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi na kijamii na kuongeza kasi ya maendeleo kwa mikoa ya kanda ya Ziwa. Ni mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato hapa jijini Dodoma. Ujenzi wa uwanja wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato umefikia asilimia 54.1 katika sehemu ya kwanza inayohusisha ujenzi wa barabara ya kuruka na kutua, barabara ya viungio, maegesho ya ndege pamoja na usimikaji wa taa za usalama na kuongezea ndege. Pia sehemu ya pili inayohusisha ujenzi wa jengo la abiria na majengo mengine, utekelezaji wake umefikia asilimia 17.1. Hadi Februari mwaka huu 2024, jumla shilingi bilioni 107.647 zimeshatumika. Kukamilika kwa ujenzi wa kiwanja hiki kitarahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa kutoka na kuingia nchini na hivyo kukuza utalii na uchumi na kuongeza fursa za ajira. Nane ni kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji kwenye maziwa makuu. Ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu umefikia asilimia 93, ambapo serikali imetumia dola za Marekani milioni 44.823 sawa na asilimia 90.87 ya gharama zote za mradi huu ambao unatarajiwa kukamilika Mei 2024. Kukamilika kwa mradi huu kutaboresha huduma za usafiri wa abiria na mizigo kwa njia ya meli katika mikoa ya kanda ya Ziwa na nchi jirani za Kenya, Uganda, na kufungua nchi kiuchumi na kuchochea ukuaji wa sekta ya utalii. Vile vile Ziwa Tanganyika, lakini pia Ziwa Nyasa. Hali ya uchumi. Mheshimiwa Spika, uchumi wa Tanzania umeendelea kuimarika licha ya kukumbwa na changamoto kadhaa ambazo baadhi zinatokana na sababu zilizo nje ya uwezo wa serikali kama vile mabadiliko ya tabia nchi, athari za vita na ushindani wa kisiasa, kiuchumi, mikingamo ya kisera ya kimataifa makubwa. Katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2023, ukuaji wa uchumi wa taifa ulikuwa asilimia 5.3 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 5.2 katika kipindi kama hicho mwaka 2022. Kwa mwaka wa fedha 2024/25, serikali imelenga kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 5.4 kwa mwaka 2024 kutoka matarajio ya ukuaji wa asilimia 5.2 mwaka 2023. Ukuaji wa uchumi wetu utachangiwa na hatua mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa ikiwemo kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini kwa kuianisha, kufuta au kupunguza viwango vya kodi, tozo na ada zinazoonekana kuwa kero. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu mwenendo mzuri wa ukuaji wa uchumi na matokeo yake yanapatikana katika aya ya 25 hadi ya 28 ya kitabu cha huduma cha hotuba kilicho pia kwenye vishikwambi vyenu. Mfumuko wa bei. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2023, wastani wa mfumuko wa bei umepungua na kufikia asilimia 3.2 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 4.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2022. Kiwango hicho kipo ndani ya lengo la nchi la wastani wa asilimia 3 hadi 5. Kupungua kwa kiwango cha mfumuko wa bei nchini kimechangiwa na utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na bajeti pamoja na upatikano wa chakula katika masoko ya ndani. Mfumuko wa bei nchini unatarajiwa kuendelea kuwa tulivu na kubaki katika viwango na wigo wa tarakimu moja wa wastani wa asilimia 3 mpaka 5 na ndani ya vigezo vya matangamano wa kiuchumi vya kikanda kutokana na hatua zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na serikali, ikiwemo kuchochea ukuzaji na uzalishaji wa ndani na kupunguza nakisi ya urari wa biashara, usimamizi madhubuti wa sera za fedha na bajeti, utulivu wa thamani ya shilingi na kuimarisha upatikanaji wa umeme hapa nchini. Mwenendo wa ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Januari 2024, mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa yalifikia shilingi bilioni 17,188.4 sawa na asilimia 95.9 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 17,929.8 na ukuaji wa asilimia 10 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka wa 2022/23. Kati ya mapato hayo, mapato yaliyokusanywa na mamlaka mapato Tanzania yalikuwa shilingi bilioni 15,159.8 sawa na asilimia 97.9 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 15,492.7. Mapato yaliyokusanywa na wizara, idara zinazojitegemea, wakala na taasisi za serikali yalikuwa shilingi bilioni 1,374.5 sawa na asilimia 78.2 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 1,758.3. Na mapato yaliyokusanywa na mamlaka ya serikali za mitaa yalifikia shilingi bilioni 654.1 ikiwa na asilimia 96.4 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 678.8. Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha kuwa wanatoa risiti halali za kielektroniki za mauzo ya bidhaa zao na huduma wanayoitoa. Vile vile niwakumbushe wananchi wote kudai risiti halali za kielektroniki kila wanapofanya ununuzi wa bidhaa na huduma ili kudhibiti upotevu wa mapato na hivyo kuimarisha uwezo wa serikali katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi ikiwemo maji, elimu na afya. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali itaendelea kuweka vipaumbele zaidi katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kupunguza utegemezi wa bajeti kwa kuendelea kutekeleza hatua zifuatazo: kuimarisha na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, ikiwa ni pamoja na kuianisha, kufuta au kupunguza viwango vya kodi, tozo na ada zinazoonekana kuwa ni kero, kuboresha mazingira ya ulipaji kodi na kuongeza wigo wa kodi, kuimarisha usimamizi wa sheria za kodi na kuimarisha na kuhimiza matumizi sahihi ya mifumo ya tehama ya ukusanyaji wa mapato. Hatua hizi zitawezesha kutatua changamoto za ukwepaji kodi na kukuza mapato ya ndani kufikia asilimia 15.7 ya pato la taifa ikilinganishwa na matarajio ya asilimia 15.3 ya mwaka wa fedha 2023/24. Sekta ya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kuifungua nchi katika uchumi wa dunia kupitia utekelezaji wa mikakati mbalimbali inayolenga kuimarisha mazingira ya uwekezaji hapa nchini. Baadhi ya mikakati inayotekelezwa ni pamoja na Mheshimiwa Rais kuboresha miundombinu ya taasisi za serikali, kuhamasisha baadhi ya majukumu ikiwa ni pamoja Na kuhamishia masuala ya uwekezaji katika ofisi ya Rais kutoka iliyokuwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Wizara hiyo imeanzishwa mahususi ili kuimarisha uratibu na usimamizi wa masuala ya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, serikali yetu imeendelea kuboresha mifumo ya kujisajili na kusajili miradi ili kuongeza idadi ya miradi ya uwekezaji kupitia Kituo cha Uwezeshaji Tanzania. Katika kipindi cha Julai 2023 hadi Februari 2024, jumla ya miradi 416 ilisajiliwa, ambapo miradi ya Watanzania ni 153, wageni 175 na ubia ni 88, sawa na ongezeko la asilimia 205 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2022/23 ambapo jumla ya miradi 203 ilisajiliwa, na miradi hiyo inatarajiwa kuwekeza jumla ya dola za Marekani milioni 4490 na kuzalisha jumla ya ajira 119,717. Uwekezaji huo utaimarisha uchumi wa taifa letu pamoja na kuboresha maisha ya watu wetu kupitia fursa za ajira, ukusanyaji wa mapato na kunufaika na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya jamii.